Zoezi la kusaka vipaji vya wasanii chipukizi ndani ya Mbeya limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa mara nyingine tena kutokana na kujitokeza kwa wasanii chipukizi kibao kutoka kona zote za mji huo, na mzigo mzima umekamilika na kupatikana washindi watatu wote wakiwa na mzuka kutosha kufunikana jukwani Jumamosi tarehe 19 Mei pale Sokoine Stadium wakati wa tamasha kubwa la washindi wa tuzo za muziki Tanzania za Kilimanjaro. Mshindi atakayeibuka kinara mbele ya wenzake Jumamosi hii jukwani pale Sokoine Stadium atapata nafasi ya kupiga show na nyota wa Bongo na vile vile kuja hadi Dar es Salaam kufanya ngoma moja kali na moja wa watayarishaji wakali kabisa wa muziki hapa nchini. Na huu ni wito kwa wasanii mikoa mingine kuendelea kujitokeza katika nafasi ya kipekee ya kubadilisha ndoto zao kuwa kweli.
Sugar, sugar, unipi nitakacho, nifanye niwe wako.
Huwezi amini saizi hata salamu zinakosekana, zimekuwa adimu. E bwana, Channel 5 sana tu, niko na wanangu nini fresh tu yani.
Now everybody anajua kuwa wewe ndo mimi nakuzimia, sinaga hata mpango wa kukimbia, nimekushika sitokuachia.
Don't take my number. Yeah, awusohlangana kwi-Facebook.
Mkali aliyeteka Afrika kwa miondoko ya Kwaito kutoka Afrika Kusini, hasa kwa ngoma yake inayofahamika kama Facebook, DJ Cleo anatarajia kutua nchini Kenya kwa onyesho kubwa kabisa ambalo sasa lipo katika hatua za mwanzo za maandalizi tayari kwa kufanyika mwezi ujao. Nyota huyu atatua na kikosi chake kamili wakiwepo madensa wake wanaotambulika kama The Teddy Bears pamoja na DJ Soul T. Ingawa hadi sasa habari rasmi bado hazijatolewa kuhusiana na ziara hii kubwa ya DJ Cleo, onyesho lake linatarajiwa kuwa moja ya maonyesho makubwa kabisa kuwahi kutokea ndani ya jiji la Nairobi.
Ngifunawena.com. Yeah, nangu umntana omuhle.
Just like a b-boy with 360 waves, do the same with the pot. Still come back beige, whether right or southpaw, whether pot or the jar, whip it around.
Rapper Jay-Z ameweka wazi msimamo wake juu ya ndoa za jinsia moja kwa kumuunga mkono Rais Obama, ambapo katika mahojiano yake aliyofanya hivi karibuni amesema kuwa haoni tatizo juu ya swala hilo.
Still comes back hard, so easily do I WHIP. My repetition with riches to bring me kilo business.
Jay-Z amesema kuwa anawatazama wanaopinga swala hili kama wabaguzi wa rangi kutokana na swala hili kuwa ni la kibinafsi zaidi na alipaswi kuwakera wasiohusika na vitendo hivyo.
I got Cleo, CO, for my who slipped became prisoners. Treat safe to the visitors. You already know what the business is.
Jay-Z pia alielezea mtazamo wake katika swala kwamba huenda kauli ya Obama ikampotezea wengi wa wapiga kura katika kampeni zake, ambapo alisema swala hili halihusiani kwa vyovyote na mambo ya siasa bali ni swala la ubinadamu.
My necessary commissary, boy, we lit it. Wanna bring the 80s back. That's okay with me, that's where they made me at. Except I don't write on the wall, I write my name in the history books, hustling in the hall.
Kama wengi wamekuimbia, hata mimi ninakuimbia. Kama wengi wamekuimbia, hata mimi ninakuimbia. My baby, nakupenda baby. My baby, nakupenda baby. Hello East Africa, unaangalia E-Newz, burudani sehemu ya maisha.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha. Ni Dominic Nyalifa, yanafurahi sana. Okay, mimi napa big up sana wapenzi na mashabiki wa E-Newz mnaonipagaisha sana, picha zenu za Hola 5 zinapendeza sana. Na tunaanza na bro hapa anaitwa Lugano Mwakilinga. Hey, anasema E-Newz mwanzo mwisho, na mimi namalizia Alpha na Omega. Naye mrembo huyu anasema hola, naitwa Yusra Stanford Makala kutoka Mbezi, nasoma Zanaki. I'm watching E-Newz na Dominic Nyalifa. Nampa hai mdogo wangu Nathalia, mdogo wangu Fatma Salim Rajabu, Mr. and Mrs. Makala na mama mdogo cute baby Jensen Jackson. Kwa kweli tumekupata Yusra, nawaambia hapo Zanaki kwa burudani ni sehemu ya maisha. Asante sana, endelea kuwakilisha E-Newz. Na hapa mtoto mrembo ametokelezea ile mbaya akiketi kwenye meza anasema hi E-Newz, I am Samira Msuya from Moshi Town. I am watching Channel 5. Asante Samira, you look beautiful. Dada naye amependeza kwa jinsi picha yake ilivyopambwa na majani pamoja na kipepeo. Mimi nasema kipepeo, kipepe. Ayaya. Naye mtoto Fatia Ligome, kwa kweli umependeza sana, nami nakwambia hala. Sasa tupate video Hala 5 ya leo na mrembo Monica.
Naitwa Monica Moses, niko Bunazi Misenyi. Nawapa tano za EATV, mdogo wangu Eric Moses akiwa Mreba, nampa tano mama yangu Erica Moses akiwa Kiziba Misenyi. Unaangalia E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha. Halo.
E-Newz imeletwa kwenu.